Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Mchungaji Michael Jackson Kweto. Kwa kweli Mungu amefanya mambo makubwa sana. Kwanza kabisa ninamshukuru kwa sababu ametuwezesha sisi na baadhi ya washirika kutoka Tabora kufika hatimaye hapa Dar es Salaam tangu siku ya Alhamisi ile usiku, hatimaye siku ya kwanza Ijumaa tulivyoweza kuanza semina mahali hapa. Kwa kweli niliona Mungu waziwazi akituhudumia kipekee sana. Lakini miongoni mwa mambo ambayo nimejifunza tangu siku ya Ijumaa hadi siku ya Jumapili ya leo ambao siku ya Pasaka, kwa kweli nimejifunza namna na mbinu mbalimbali ambazo watumishi wa Mungu ambavyo wanaweza wakafanya au wanavyoweza kuhubiri, wanavyoweza kufundisha, na pia vile vile nimejifunza hata pia kwa washirika wetu jinsi ambavyo wanavyokuwa na nafasi ya kupokea. Kwa kweli ni mengi ambayo ningeweza kuzungumza sana, lakini kama ambavyo ndugu zangu wengine wameshatangulia, watumishi wenzangu, kumshukuru Mungu, lakini mimi nami niweze kuzungumzia jambo linalofanana na lile ambalo limezungumzwa na mchungaji mwenzangu, kwamba kwa hakika yake waziwazi sisi kama wachungaji ndio ambao tunapokuwa tunalilea kundi tunakusanya watu aina mbalimbali, watu wengi, lakini katika hao watu wengi bado pia vile vile tunakuwa na nafasi tena ya kuangalia kwamba ni yupi atakayebaki kuwa kama mtoto halisi au asiyekuwa mtoto halisi. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu askofu wetu wa kule Kenya, na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu Mandota. Namshukuru pia Mungu kwa ajili ya mama askofu mkuu wa kanisa la EBC, na pia nawashukuru hata wachungaji wote ambao walitoka Masasi, na pia vile vile na wachungaji ambao wametoka, askofu aliyetoka kule Mozambiki. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Kwa kweli haya ambayo tumekutana nao au tumekutana nayo mahali hapa ni mengi, yamenijenga sana. Ninashauri kwamba wakati mwingine tena wa kongamano kama hili, bila shaka mahali hapa patajaa na kutikisika sana, kwa sababu wengi wameshakuwa na shauku, na natia shaka, sidhani kama patatosha mahali hapa. Lakini kwa sababu Mungu ni mwema, ninashauri kwamba utafiti kama ambao ulikuwa unaendelea kufanyika kuanzia hiyo 2024 hatimaye 2025, basi utafiti huo huo tena uendelee kutumika ili tuweze kuona namna gani tutakavyoweza kufanikisha tena kongamano la 2027. Kwa hiyo nisiwe na mengi zaidi, Mungu awabariki sana.